Refresh.
Kwa kwanza leo kwenye front page tuko na Evelyn, au sio bwana? Evelyn bwana, huyu ni mtoto wa Madam Rita kwa wasiomjua, lakini ukimwona tu yani kwa sura hivi utaona kabisa Madam Rita huyu hapa.
Yes.
You understand?
Huyu hapa wanafanana.
Eh? Wanafanana sana. So Evelyn ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi kwenye timu ya BSS kama yeye, by the way alikuwa anafanya kazi kwenye timu ya BSS kama head of production, alikuwa anaongoza production, umeelewa eh?
Alifanya. Okay.
Na mara nyingi tumeona si kitu ambacho kimezoeleka sana kuona mzazi akiwa anafanya kazi na mtoto wake, you understand?
Na shughuli zikaenda.
Hii na shughuli zikaenda, umeelewa? Hiki kimekuwa ni kitu kipya kwa sababu wengine wanaamini kwa sababu mahusiano kati ya mama na mtoto wanaweza pengine wakaleta mahusiano ya kiumama na mtoto sana kwenye kazi, yani
Kweli. Ya kiumama na mtoto, lakini pia napo tu the fact kwamba mzazi akaamua kumpa jukumu ya kwamba do this, na sisi tukawa na hiyo shauku ya kujua kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka kumshawishi mama kwa yeye, kwa sababu yeye ameanza kwa muda mrefu sana, she has been doing it.
jukumu mtoto wake.
So alianza kwenye umri ambao inawezekana kwa mzazi kusema kumpa jukumu hilo inakuwa kama kuna ulakini fulani hivi, mbona huyu kama ni mdogo kidogo, lakini mpaka sasa hivi ni muda mrefu. So tunatamani kujua ilikuwaje kuwaje.
Boss Evelyn.
Hiyo ilikuwa sio maamuzi ya wakati mmoja, ni kitu ambacho kimekuja kwa yani miaka. I wouldn't say just because ili jambo lilikuwa linafanya kwenye familia no, kwa Kiingereza unasema I worked my way up. I worked and I earned my way, I proved myself. Nilianza mtu, nilikuwa kwenye production, yani ilikuwa hata nikiwa nikienda shule, nikirudi holiday, kama kuna production inafanyika, najituma naangalia okay, wanafanya nini, nasimama pale, naweza nikashika kitu gani pale. Kwa hiyo nimeanza kwa kwamba mimi ndo watu wakiwa na script nitawaprintia script, nitawaletea. Sijui kuna jambo gani nitakuwepo pale pale, yani nimezagaa tuseme, yani sina kazi maalum. Kwa hiyo pole pole na mimi na interest yangu ikakua, naona watu wanafanya nini. Kwa hiyo slowly slowly nikaanza okay fine, mimi ndo labda nasimamia watu kuwaita kwamba waje kwenye jambo, wafike kwenye seti. Uko wapi, uko wapi, piga piga simu. Haya, slowly next time nikapewa jukumu lingine. Slowly slowly nafanya jambo lingine. Na for me the interest, so it grew with me. Na sio jambo ambalo limetokea sio overnight tukaamua, no. Yani kimejijenga mpaka nikajikuta okay, na mimi kwa sababu nimekuwa kwenye hiyo space, naona vitu vinavyofanyika na mimi napata ujuzi, napata ufahamu na mimi nakuwa, unaona, in that space. So yeah, sio kwamba ilikuwa ni jambo oh, sijui mama na mtoto wamekaa wakaongea. No, ni mtu pia, kwa sababu mimi pia nikajijenga nikapata passion ya hicho kitu, na tuseme na mamangu pia akaniamini kwenye hilo jambo, akanipa uwezo, akanipa opportunity kwamba nijioneshe kitu nachoweza kufanya. So hapo namshukuru pia, lakini sio kwamba oh, ilikuwa discussion kwamba fanya hivi. No, no, no. Mimi mwenyewe nilijenga nani ufanisi wangu wa kufanya hiyo kazi na passion yangu. Unajua production ni kitu ambacho unaweza ukajikuta unafanya kama saa 9 za usiku au saa ngapi, production call times nini, inahitaji extra push ile kwamba ai, sio kazi sasa, hii ni kitu ambacho nakipenda.
Na leo bana ametuweka wazi na jinsi gani ambapo yeye alikuwa na uthubutu wa kupigania kile anachokiamini, kwa sababu alipewa jukumu hilo katika umri fulani hivi ambao ni sio umri mdogo sana wala sio umri mkubwa, lakini kiujumla kama umekuwa ukifuatilia, of course, kama wewe hii ni issue behind the scene huwezi ukajua, lakini sasa hivi hafanyi tena kazi na mamake, yani hayupo tena kwenye timu ya BSS.
Kwenye timu ya BSS. Yes, kama ambavyo umesema Kalamedi, kwa sababu sasa hivi ameshapata deal lingine. You understand? Deal nono kabisa. Sehemu kubwa kabisa. Sasa hivi ni mtu mzito kabisa Evelyn.
Kabisa kabisa.
Tajiri bosi Madam Evelyn ni mtu mzito kabisa.
Chaga, chaga, chaga. Sawa.
Okay, anaona ni kitu gani ambacho kimemisi baada ya kuachia nafasi yake kwenye timu ya production ya BSS ambapo alikuwa ni head of production. Anahisi kitu gani ambacho kimemisi sasa hivi kule?
Sawa. Okay.
Unajua kitu kizuri au kitu kizuri as a leader is when you can allow other people to, yani watu kuwapa nafasi ya kufanya vile wanavyoviweza, eh? Na kusimamia vitengo kwamba okay, we unaweza hiki, simamia hiki. Kwa hiyo hata mimi nikiwa sipo kwenye kazi, najivunia kuona kwamba kazi ndiyo inaendelea, inamaanisha I did something good.
Inamaanisha I did set some standards za kazi kufanyika and I did teach people well how kufanya hiyo kazi na kuendeleza. So I'm proud kuona kwamba kazi bado inaendelea ingawa sipo na I'm happy for them. Yeah.
Kwanza hongera sana kwa majukumu yako mapya.
Asante Kaila, thank you so much. Mungu ni mwema. I'm happy. We unajua it's what I love to do. It's what I do well. Kwa hiyo nimefika, nimefurahi na tunajenga, tunaendelea kutengeneza fursa for content producers, looking for good content, looking how we can diversify in the industry na kukamilisha kuthibitisha kwamba Tanzania tunaweza, uwezo upo, ideas zipo. Yeah.
Hivi Kaila Medu, unakumbuka ile vita ya MC Pilipili pamoja na comedians? Do you remember that?
Naikumbuka, naikumbuka.
Ile kauli ambayo MC Pilipili alisema kwamba akisema ataje wachekeshaji bora, yeye anasema hawafiki hata 10 kwa sasa hivi. Si umeelewa?
Okay. Naikumbuka.
Unaikumbuka? Kwa wewe mtazamaji ambaye pengine labda umesahau, nataka nikukumbushe kidogo ile kauli ambayo MC Pilipili alisema.
Naikumbuka.
Tulipata nafasi ya kufanya interview. Tukumbuke kidogo.
Bado ukiambiwa utaje ma comedian wazuri hawafiki 10. Yani hawafiki 10. Kwa hiyo ambayo ni tofauti tuseme na muziki.
Sawa, na kauli hiyo bana, iliwachefua macomedians wengi na tulipata nafasi ya kuzungumza na moja kati ya comedian ambaye anafanya vizuri sana kwenye social media, lakini hata kwenye upande wa stand up comedian. Hapa namzungumzia Shafi Brand.
Mashemshem.
He? Shafi Brand. Sasa bana, na yeye alisema kwamba the fact kwamba Mchaga,
Sio mnapendezana. Vitu vyenu vinavyofanya, vikipukipu vyenu mnavyofanya vile mnapendezana na Shafi.
what's wrong with you? Ile ni kazi, ile ni kazi.
Sawa, lakini mimi nimesawa, naelewa ni kazi, lakini mimi nimesema mnapendezana tu.
Asi kama na wewe na mimi mnapendezana.
Chochote kinaweza kikatokea. Sasa mimi na mwanangu.
Sina nyinyi mnafanya viklipu? Mimi na mwanao. Ila ina maana mimi Shafi sio mwanangu.
Shafi sio mwanao. Mimi najua.
Ila wewe mimi na mwanao. Eti?
Najua what's going on.
Asana mwenyewe najua. Mwenyewe najua.
Guys, just kidding. Yeah, tunazingua, tunataniana.
Mbona kwa nini umeweka joki? It's a joke. Anyways, na ambapo Shafi yeye na yeye kwa upande wake alisema kwamba ni kama yani kama dharau fulani hivi, the fact kwamba ya MC Pilipili, kwamba the fact kwamba kuna vijana wengi ambao wanafanya vizuri ambao ni new generation na yeye kama hatoi appreciation ni kama haijakaa poa hivi.
Yeah, kauli ya MC Pilipili ilikuwa ni dharau.
Mi kiukweli kuna namna sitakagi kuzungumzia malejendari. Yes, yani mi huwa kwanza huwa nawaheshimu sana, ila nikiona kama legendary ambaye anakuwa appreciate new generation, sijui huwa na mtazamaji, japo sio kwa ubaya, kwa sababu ukiangalia kwa asilimia nyingi, japo sio kwa wote, ukiangalia waigizaji wa zamani, waimbaji Bongo Flava, watu wa hip hop, sijui hata comedian wale wa zamani hawajawahi kukubali kizazi kipya. Hiyo ipogo pote.
MC Pilipili akarudi tena kwa sababu mwisho wa siku kuna namna ambayo ilikuwa imeonekana kama yeye ule mtafaruku na sintofahamu, so kama amekuja kama ku clear the air.
Yes, nadhani aliona interview ya Shafi na vijana wanaona kama vile akubali uwezo wa new generation. Yaani anaona anawadharau.
Yeah.
Yeye anasemaje baada ya kuona ile?
Yes.
Niliona, unajua kwanza hawa ni wajukuu zangu hao. Hao ambao wamejibu na nini tena. Hao ni wajukuu zangu. Mimi najua watoto wangu wale kina Joel Master, kina Kipotoshi hao. No, hata Kipotoshi ni mjukuu. Kina hawa huyu nani anaitwa kina MC Kisoli wale na MC Munga na whatever. Kwa hivyo hawa vijana wamesema hivyo ni sawa, lakini nafikiri ni vizuri. Wanasema unapokutana na mtu mwenye akili nyingi sikiliza. Mtu anapoongea na unapokaa na tajiri, unapokaa na mtu mwenye uwezo mkubwa, sikiliza. Sasa mimi comedy brother, mimi comedy zaidi miaka 20 ni maisha yangu. Kwa hivyo nikisema kitu nakuwa nimekijua. Ndio maana mara nyingi thamani ya mtu mzima huwaga haiwi kwa miaka inayoenda, kwa sababu miaka inayoenda mnaenda naye sawa. Ila thamani ya mtu mzima huwaga ni miaka ambayo tayari ameshaitumia. Umeona? Ndio maana wanasema jambo ambalo kijana analiona akiwa amesimama, mtu mzima huwa analiona akiwa amekaa. Sasa mimi nimesema, nimeeleza kwamba watu 10 hawafiki kwenye ile quality ile, uwezo ule kabisa ile, kwamba bana unawataka hawa hapa. Umeona hatari. Sasa hivi bado tunachanganya changanya, yani kuna watu wengine ambao ni content creator, ni watu ambao Instagram ndio ana followers wengi, ana watu wengi, akifanya video za kuigiza Instagram. Tunamng'ang'aniza pia huyo ni stand up comedian. Sio sawa.
Stand up comedian ina ethics zake. Yani stand up comedian ni mtu anajitegemea, ana ethics zake, ana taratibu zake na nini na nini. Kwa sababu sisi mtu yoyote ambaye akiwa anafuatiliwa na nini ana uwezo wa kuwa hivyo. Tunasema stand up comedian kwa kufata zile moja moja mbili mbili zile kwamba bwana hapa hawajafika. Lakini wapo wachache ambao unaona kabisa you can see bwana huyu dogo anaenda. Kama huyu mtu anaitwa Leonardo. Huyu mchekeshaji anaitwa Leonardo, huyu Leonardo ni hatari kabisa.
MC Pilipili hapa ameweka wazi na hiki kitu mimi nimekipenda by the way. Amesema kwamba sio kila mchekeshaji atakuwa ni mkali kwenye stand up comedy. Si umeelewa eh? Yani kuchekesha sio wewe kwamba maana yake haimaanishi kwamba utakuwa mkali kwenye stand up comedy. Kuna watu ambao ni wakali kwenye stand up comedy, lakini pia kuna watu ni wakali kwenye vile vimaigizo vya kwenye social media, umeelewa?
Viskiti fulani hivi vya kuvitengeneza, okay?
Content creators wale wa kwenye social media na nini. Kwa hiyo iko hivyo, kuna huo tofauti hapo ametufungua MC Pilipili.
Sawa, na sisi bwana huwaga tupendagi vitu ambavyo vya mafungu mafungu. Sisi tunatakaga vitu ambavyo viko black and white, vimenyoka.
Vimenyooka.
Atuambie, atutajie hayo majina kwa majina kabisa kwamba fulani Shafi bwana wewe ubaki TikTok, ubaki Instagram. Bwana wewe TX Dula baki huko tu Instagram.
Huku kwenye stand up comedy labda hauko vizuri au hauwezi na
Achia kina Koi Mzungu huko.
Wakina Leonardo.
Yeah, tu.
Na bado tuna wachekeshaji ambao wanachekesha, lakini tuna wachekeshaji ambao ni wabaya zaidi kwenye skit. Kama Joti ni mbaya zaidi kwenye skit. Mtu anaitwa TX Dula ni mbaya zaidi kwenye skit. Ni hatari kabisa. Yaani ni hatari kabisa. Unajua kwenye eneo hili ni hatari. Hata huyu Leonardo, sema Leonardo naye hata kwenye stage mbaya na kwenye skit mbaya. Kwa hiyo wako watu yani ambao unajua ana uwezo hapa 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 hana, na uwezo hapa hapa hana. Lakini sisi lazima tupokee vitu ambavyo vinasemwa na watu ambao wameenda, basi unachukua unabadilika unaenda.
Kwa maana kwamba tunakuja kwenye ile story kwamba kuna wachekeshaji ambao hawachekeshi kabisa. Yaani kazi yao ni Instagram tu, waishie kule kule.
Wapo. Yaani anakuwa achekeshi kabisa. Alafu huku kwingine anafanya appearance tu. Kuna jamaa anaitwa Khabi, si Khabi.
Kabi yeye anafanya vitendo tu.
Sasa yule sisi angekuwa hapa Tanzania, angekuwa stand up comedian. Sababu sisi Tanzania tunang'ang'anizia vitu. Sasa unaona yule akitokea anavaa tu vizuri anapunga mkono. Ndio maana mtu ambaye anaenda kwenye level za international kwa Tanzania ni Joti. Joti ataigiza lakini huwezi kumkuta kwenye stage anatoa show. Kwenye stage anafanya appearance tu, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, mtu anacheka akikumbuka vitu vya stage. Na ndo wako watu kama mimi hata TX Dula kwenye stage naweza nikamuona ndio, lakini TX Dula kwenye kuigiza ni hatari kabisa.
TX Dula achekeshi stejini.
Kwenye stejini ni kiasi sana, lakini uwezo wake mkubwa 80% niseme.
Kama zile movie zake zile.
Kwenye movie zake TX Dula hamna mtu anamgusa. TX Tanzania sasa hivi TX Dula na Leonardo hamna mtu anawagusa kwenye skit za comedy za Instagram. TX Dula na Leonardo.
Wanasemaga ukubwa ni dawa, na sometimes huwaga wanaonaga vitu vingi sana. Rumors says kwamba hawa macomedians hao wananyonywa sana inapokuja kwenye swala la maokoto. Inawezekana kwamba watu wanawasimamia au hizi sitaki kutaja specifically imekaje kaje, lakini mostly inaonekana ni kwamba hawalipwi vizuri kama sisi ambavyo pia tunaiona.
Of course, kwa upande wa MC Pilipili anaionaje? Naamini ni kweli kwamba kuna comedians wananyonywa, lakini kama ni kweli watu wananyonywa, hii imekaje? Kwa sababu sisi tunaona mbona wana maisha mazuri tu, wana flex, mandinga makali, wanaishi kwenye apartments kali, wakina Ndaro nini, life goes on. Sasa sijui issue ya kunyonywa. Yeye anaamini MC Pilipili?
Hapana, ni akili tu. Kwanza lazima ujue kuwaown watu sio jambo dogo. Yani kuwa nyinyi watu watano ni kazi kubwa sana. Yule unavyomwona Koi Mzungu anafanya kazi kubwa sana. Unavyomuona mtu anaitwa MC Kisoli wa watu baki anafanya kazi kubwa sana. Being a leader kwenye kitu fulani ni kitu kikubwa. Yaani unavyoona hata Diamond Platnumz anafanya kazi kubwa sana. Zamani tu sisi watu walikuwa jamani, Ruge anatunyonya mfano. Sio tu kwenye redio moja. Ruge anatunyonya, Ruge anatunyonya, Ruge anatunyonya, Ruge anatunyonya. Mungu akaingilia kati, akampenda Ruge akamuita. Bado watu wanapata shida. Sasa aliyekuwa anawanyonya ni Ruge au mlikuwa mnajinyonya wenyewe? Umeona? Sasa hiyo na yenyewe hiyo ni watu wengine. Yaani ukishaanza kufanya vizuri kwenye stage fulani watu wanaanza kujitokeza. Unanyonywa, watakuwa wanachukua hela nyingi. Mbona watu wamejaa? Wewe hujui. Watu wao wengine huwezi kujua mimi nimefanyaje watu wamejaa.
Huwezi kujua mimi nafanyeje kama event organizer watu wanaonekana wamejaa. Huwezi kujua mimi nimewalipia watu wangapi na nimejitoa kwa nani gani. Watu wengi wamewapoteza watu wengi kwa kuwasema maneno kama hayo. Muamini kiongozi wako, amini mtu ambaye anafanya, amini kwenye kipaji ulichonacho, una uwezo mkubwa wa kuwa mkubwa hapo baadaye. Haya mambo ya kusema hawa wananinyonya na kunya. No, no, no. Hawa wanakupa miguu. Ukishapata miguu, tembea. Hawa wanakufa wanatengeneza jina, wanapotengeneza jina unaenda. Ndio maana kupitia Cheka Tu tumemjua Eliud. Kupitia Cheka Tu tumemjua Leonardo. Mfano mimi nimemlipa Leonardo hela nyingi. Hela nyingi tu sana. Yaani karibu hata sana nilivyokuwa namlipa, nimemlipa nani Eric Omondi. Umeona? Leonardo nimemlipa hela nyingi mno. Lakini Leonardo ni ametoka kwenye stage ya Cheka Tu. Kwa bila Cheka Tu singejulikana. Kwa vijana pia lazima wajue, waangalie. Sometimes pale ulipo panaweza pasikupe wewe thamani kubwa, lakini ndio sehemu ulipokanyaga. Usipadharau. Unaweza ukawa pale ulipokanyaga upati hela, lakini unapata connection, ila pia unapata imani. Yaani watu wengine huku unaweza ukaenda kufanya hela ukapiga vizuri kwa sababu unatokea hapa. Unanielewa? Lakini ukiona bwana hapa mimi sina ninachopata, ngoja niende, nenda pale kule. Wewe unafikiri mpaka leo miradi hayo hana watu wanaomfuata? Miradi tu mwenyewe. Unafikiri hana watu wanaomfuata ambao wanani vizuri? Kwa pamoja na nasema najua mimi hapa ni nyumbani kwa sababu hapa ndo it's where I come from. You see? Ni kama vile wewe uwe nyumbani kwenu alafu mtu aje aseme bwana unalala chini, unafanya hivi, hama uende wapi? Hapa ndio nyumbani, hapa ndio kwenu. Kwa hiyo bado unaweza kuwa sehemu fulani ukafanya vizuri na ukaenda na ukafika mbele. Kwa hiyo vijana wanaochipukia, usiangalie kwamba utanyonywa wala usijiwekee expectation hiyo. Fanya kitu unachokifanya vizuri. Dunia imebadilika. Bado unaweza ukaingiza hela zako ukiwa mwenyewe. Yeah.
Tumalize, tuwaambiaje mashabiki zako mwaka tunaofunga hivyo.
Mwaka tunaofunga na tunaofungua bwana kwa Christmas Comedy Festival kubwa kabisa pale Kahama, tukutane Kahama pale. Mimi nawapenda sana Watanzania. Tukitoka Kahama tunaenda Shinyanga, Valentine Comedy Festival. Baada ya hapo tunaenda Mwanza, Easter Sunday Comedy Festival. Show hizi zote tatu zinazokuja na show ya nne hiyo katika miezi 6. Tunaenda pale Dodoma katika Dodoma Comedy Festival. Hii ni show kubwa za kitaifa zinazofanyikia sehemu fulani, na tunaianza siku ya mkesha wa Christmas ambapo show kubwa itapigwa pale Kahama tarehe 24 kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 5:30. Mheshimiwa mgeni rasmi ni Bibie Mboni Mhita, mheshimiwa ndiye atakiwe kuwepo pale, lakini wachekeshaji wakubwa MC Pilipili na Leonardo sio chini ya masaa 6 kwenye stage, na wachekeshaji wengine kibao. 50,000 VVIP tambatana na chakula, VIP ni shilingi 30,000 tambatana na vinywaji, na regular itakuwa ni shilingi 10,000. Kila mtu ambaye ataingia kwenye show atahadithia. Kama umeingia kwenye show alafu hujacheka, mimi nakwambia utacheka. Ticket unaweza kuipata kupitia app ya Nilipe App. Sasa hivi ingia kwenye app ya Nilipe App, alafu unaweza ukanunua tiketi yako kwa bei ya punguzo vizuri. Pata tiketi yako, andaa nguo yako, andaa mbavu zako, subiri kucheka kwenye Christmas Comedy Festival na MC Pilipili na Leonardo ndani ya Kahama tarehe 24.
Asante sana, refresh tutakuja.
Bwana nashukuru sana.
Haya, Vunja Bei, msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya wako pamoja na sisi kuhakikisha wewe pamoja na familia yako, mtoto, mama, dada, mjomba, shangazi, everyone anapendeza kupitia maduka Vunja Bei msimu huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Wameshusha mzigo wa kushato.
Yes.
Unaelewa mzigo wa kushato? Yani mzigo wa kutosha. Tembelea maduka ya Vunja Bei, iwe Vunja Bei ya wakubwa ama Vunja Bei Toto, kwa ajili ya kupendeza msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Unaweza kutembelea mitandao yao ya kijamii kama Vunja Bei, Instagram, Facebook pamoja na X. Kuna kitu kizuri umekiona, wa direct message, wa DM, watakufanyia delivery, na kwenye bio ya mitandao yao ya kijamii pale kuna namba ya huduma kwa wateja. Leo mimi unaona kabisa nimekula vitu fulani hivi vya kipapaa, na hizi vitu pia zinapatikana Vunja Bei pale. Yaani usije ukajiuliza hii kapata wapi Mchaga?
Kabisa.
Wewe tembelea Vunja Bei pale unapata vitu amazing kama hivi and everything is okay.
Alafu uzuri pia napo nimeona ni mzigo mpya wa perfume.
Yeah.
Umekuja mzigo fulani hivi heavy, ukifika yani ukipita sehemu unanukia, yani imagine unaenda club alafu unafika pale yani una perfume fulani
Wewe ndo unanukia. Hatari sana. Oya, Team Refresh.
Acha kabisa.
Mmetisha sana, Mchizi Kichizi, Rama, Sans Louis, Director Eze, Uncle Barik, nani tumemsahau? Kuna mtu tumemsahau?
Baba Nahi amekuja kutusalimia.
Baba Nai, Baba Nai kaja kutusahau. Lakini japokuwa sio Team Refresh jamani. Jamani. Baba Nai si team nani? Timu nini? Team Live.
Huyu patapotea.
Apatapotea. Team Live. Enez. Mzee wa busara Mnafiki namba 1 wa Wasafi Media.
Uzee wa busara, sawa.
Usicheze naye kabisa Baba Nai. Simtaki jamani.
Sawa, jamani tukutane tena Jumatatu, si ndio?
Oya. Jumatatu hiyo mpaka Jumatatu wazee. Weekend njema. Tusherekee weekend hii tukiwa salama kabisa jamani. Kila kitu kiwe poa. Tukutane Jumatatu hapa hapa Wasafi TV.
Ya, uya.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Serengeti Lite na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.